Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na mafunzo ya ndoa na leo tutazungumza kuhusu mutammimat aqdi azziwaj, matimizo ya kufunga ndoa. Tutazungumza kuhusu kufungwa ndoa, yani khutba ile inayosomwa kwa ajili ya kuozeshwa mwanamme. Ndugu zangu Waislamu, kufungwa ndoa ni jambo ambalo linapendelewa kwa anayetaka an yaqida nikahan, kufunga ndoa baina mwanamme na mwanamke. Kwa hivyo ni vizuri an yakhtuba fi nnas, awahutubie watu waliokuja pale, na hakuna sigha muwahada, hakuna kwamba kuna matamshi au maumbile maalumu namna ya khutba ilivyo, yani muttafaqa alayhi, iliyokubaliana iliyokubalika na kuwafikiana na wenye ilmu. Lakini yote hiyo inaangaliwa kile ambacho kilichozoewa baina ya watu. Wa mimma jara bihi al-amal, na kilichojiri kufanywa kazi ni kwamba mwenye kufunga ndoa amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile amsifu Allah na amsalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kuomba msamaha kwa dhambi zake yeye mwenyewe na dhambi za waumini wanaume, wanawake, na adhihirishe chochote cha kuzungumza kuhusu fadhila za ndoa. Kisha awaelekee mashahidi waliohudhuria pale, wayakul, na huku akisema ama baad, ama baada ya hayo shukrani na mengineyo, fa inni ushhidukum, hakika yangu mie na kushuhudisheni, ayuha aljamaatu alhadhirun, enyi kundi la kubwa la muliohudhuria, fashhadu, basi shuhudieni kwamba anni qad zawajtu fulanan bna fulan alfulani hadha, kwa mimi nimemwozesha fulan mtoto wa fulan, na atataja kabila lake na atamwashiria kwa kidole, hadha, huyu hapa. Kisha atasema nimemwozesha kwa fulanati binti fulan alfulaniya, nimewozesha fulani, yani mwanamke msichana, atataja jina lake pale na jina la baba yake na kabila lake, biidhni waliyiha hadha, kwa idhni ya walii ya huyu mwanamke. Kwa hivyo ataashiria huyu ndio walii wake, waisamihi, na atamtaja lake. Kisha atamalizia ala hukmi kitabillahi almunazzal, nimefanya hivyo kwa hukumu ya kitabu cha Mwenyezi Mungu alichokiteremsha na sunna za wa sunnati nabiyihi almursal, na sunna za mtume wake aliyomtuma, wa ala imsaki bima'rufin au tasrihin biihsan, na juu ya kukaa naye kwa wema au kumwacha kwa wema vile vile, wa ala husni al-ushrati laha, na akae naye vizuri, wa jamili suhbati indaha, na awe na rafiki mzuri kwake yeye, wa raf'i al-isaati anha wa adai alwajib laha, na amuondolee maovu na maudhi na mtekelezee ya lazima kwake yeye, wa ala sadaki ajili wa ajili, na mahari yaliyotolewa hapo hapo na mengine yaliyocheleweshwa. Falajil, yaliyotolewa hapo hapo, min dhalika, miongoni mwa hayo ni kadha wa kadha, kama tataja pale sawa. Yuadda ilaiha, atatekeleza mahari hayo, au ila man yaqumu fi dhalika maqamaha, au yule ambaye atasimamia nafasi yake, kwa maana kwamba Ikiwa kuna walii yote ndio mwenye swala hilo, basi atamwelekeza. Na kilichokuwa al-ajil kilichokuwa kitatolewa baadaye ni kiwango kadha wa kadha. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, baada ya hapo ikitokezea chochote kuhusu mauti au talaq, basi italazimika kitu fulani kitu fulani kitu fulani. Kwa hivyo ala kuli hal, hivyo atazungumza, mwisho atamwambia kwamba qad qabilt, je, umekubali yote mashuruti tulizotaja kwamba fulani awe mke wako, zaujatan laka ala hadha sadaq, kujua mahari haya mlikubaliana. Akisema naam naam naam, basi hapo tutakuwa ndoa imeshakamilika. Kwa hivyo atamwambia kul, sema qad qabilt, umekubali, umemkubali fulana, atataja lake yule mwanamke, binti fulan bin fulan, zawjatan laka, huyo atakuwa ni mkeo, ala hadha sadaq, juu ya mahari haya na shurut almuttafaqa alayha, na masharti ambayo mliokubaliana. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hiyo itakuwa ni hutuba ya kuozeshwa na itakwenda kwa namna hivyo, na mashahidi kuhudhuria na kukubali mwanamme na walii kutoa idhini yake, na mahari yakawa yana kuwafikiana na vile walivyokubaliana. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hii itakuwa ni sehemu ya kwanza ya kufungwa ndoa. Wallahu a'lamu ahkam.